Nataka nini mtani?
Eh bwana, nataka kujiuliza, hakuna vitenge.
Mashaka hapa vitenge hakuna. Nakwambia hapa vitenge vitenge hakuna.
Vitenge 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 vitenge. Eh bwana, niliona ulipewa hela hivi na serikali hivi. Niliona.
Na wewe nimeona ulikuwa unachukua zako kinyele ukapiga left right alafu ukaona zidaka tu. Nikasema bwana asinialike na mimi.
Eh bwana, kwanza nikuulize swali.
Ya.
Wewe unaishi Dar, unaishi Morogoro?
Bwana mimi naishi Morogoro lakini Dar es Salaam Tanzania ndio mipango yote kwa mjini.
Uko hapa hapa.
Ya.
Eh bwana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Sasa hivi unapigana upigani?
Bwana kupigana nitapigana mpaka miaka 70 kama ndo naacha kupigana.
Pambana.
Asante.
Eh bwana, inakuwaje Mandonga?
Bwana poa ndugu zangu.
Naona uko vizuri kabisa.
Yaani niko poa kabisa mwanangu.
Si ndio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kali wenu familia yako kabisa, naona umekuja kwenye jambo lake.
Yaani sio la kuuliza. Yaani ukimwona Mandonga mtu kazi, basi ujue kwenye shughuli ya mkali, Mandonga lazima awakilishe na lazima afike. Ya kwa uwezo wa Mungu.
Sawa sawa. Si ndio? Kwa taarifa ambazo nilizipata, wewe ndo mshauri mkuu wa kumfanya mkali wenu kuingia kwenye masuala ya mapigano.
Yaani mdogo mimi hapa Karim Mandonga mtu kazi nilishawishika na Iron Mike Tyson. Alishawishi kuingia kwenye mchezo wa ngumi. Na mimi vile vile Tanzania hapa katika hamasa zangu nikamshawishi mdogo wangu mkali, baada ya kutoka kwenye comedy yake kuipeleka kwenye ngumi, nimemshawishi na ameweza kuimudu. Na hivi Mungu akipenda, yani mwezi unaokuja hapa kesho kutwa tarehe 20, maajabu ataonyesha, watu wengi watashangaa.
Bana.
Mkali kutoka comedy mpaka ngumi kukamilika, wengi watasuka.
Si ndio?
Ya.
Sema kitu kwa ndugu yako pia, kwa sababu sasa hivi inaonekana amekuwa serious. Vipi ikitokea siku kuna mpambano umeandaliwa kati yako na mkali wenu sasa?
Kati yangu mimi na mkali itakuwa ni ngumu kwa sababu gani? Tukiacha kupendana tu, ngumi hazinaga undugu. Ila weight ya mkali na weight yangu mimi weight yangu kubwa.
Okay.
Wewe unaionaje kwa bodi yenyewe?
Hatari.
Mimi na kilo nyingi. Mimi nacheza cruiser weight ambao ukitoka heavyweight chini yake unanipata mimi.
Ndio.
Maana mimi nilikuwa napigana middleweight.
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Ambao mkali middleweight peke yake hajafikia kilo 76.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkali anachezea uzito wake na Mungu ampe nguvu aendelee kutawala kwa uzito wake. Mimi sasa nimetoka katika middleweight. Nimeingia katika cruiserweight. Mimi bingwa wa Afrika Mashariki na Kati na ubingwa wa PST.
Sawa sawa. Sahihi haipingwi. Si ndio? Sawa, Mandonga nikutoe pia kwenye masuala ya mkali na upiganaji. Uzuri ni support mkubwa na masuala ya burudani pia. Nakumbuka sio kuthibitisha hivyo, na kuna video zako ambazo ulionekana ukiimba nyimbo ambazo kwa ukizikubali. Msanii yule amepiga show nje Afrika, London huko amefanya vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakisupport kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu pia ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania msanii kwenda kuwakilisha. Nataka maoni yako ukiwa kama mpiganaji kwa jambo ambalo limetokea.
Wanasema kauli moja hivi. Wanasema kama hujui, yaani kama uelewi ndio ushaanza kuelewa, na kama hujui ndio umeshajua. Mimi siongeage majungu. Msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye mimi nampenda maishani. Yaani kabla ya mimi sijapata jina, namjua Diamond kutoka kipindi hiyo anaimba nyimbo nenda kamwambie jinsi ninavyompenda. Kwa hiyo mimi nilimpenda Diamond moja kwa moja.
Sure.
Na Diamond ghafla tu akawa shabiki wangu kwenye mchezo wa ngumi.
Okay.
Mpaka siku tumekutana uso kwa uso. Mimi shabiki wa Diamond, Diamond shabiki wa mimi. Kwa hiyo mimi kwa furaha alifanya kwa jana, sijui juzi, nilikuwa jana, naamini pamechafuka, sio poa.
Ya jana na leo anapiga Manchester huko huko. Tayari.
Wengi wanaweka vizuizi wakwambia sio Diamond, sio Diamond, sio Diamond, ni majungu.
Sahihi.
Yaani Mungu akishakuwekea wakati sahihi, Mungu akishakuwekea wakati wa kuelewa, utaelewa tu.
Sawa sawa.
Yaani kama hujui ndio unajua, na kama umeelewa ndio, kama hujaelewa ndio ushaanza kuelewa. Kwa sababu Diamond nadhani watu wanasemaga kwa wazungu wanakuambia Kiingereza sijui left right, amnaga right wa left, kushoto kulia, na wameenda.
Sawa sawa. Si ndio?
Yaani anasema Mandonga mtu kazi kama mimi, kwa nini simkubali Diamond Platnumz?
Sawa sawa.
Mimi namkubali kwa fani yake, namkubali kwa idea yake, Mungu ampe nafasi afike mbali.
Sawa sawa.
Yeah.
Zimeonekana video za kina Dubai wanasema kwamba ile social yake ni wa Nigeria na nini. Kwa nini hatusupport vya kwetu vilikuwa vinafanya vizuri Mandonga?
Wanasema kawaida iko vipi unajua? Upenda roho kula nyama mbichi. Umeelewa bwana? Kama upenda roho kula nyama mbichi, usimuone mwingine anakula majani ujue roho yake imependa kula majani. Kwa hiyo mimi hapa kama mimi Mandonga mtu kazi, mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwingine alomjaji Diamond kwa vibaya, siwezi kushangaa, wote hawezi ku appreciate.
Si ndio?
Wote hawezi kukubali.
Si ndio?
Usifikiri wewe mwandishi wa habari ukajua kila mtu anapenda kazi yako ya uandishi wa habari. Mwingine mwandishi wa habari analeta kazi ya ukuda.
Sahihi.
Unaelewa?
Sahihi.
Kipindi hiyo ameanza kazi ya ukuda, ndio kazi inamuendeshea maisha yake, ndio anafanya mipango yake kwa sababu ya kazi hiyo. Je, wewe kazi yako itakuwa ya nani? Ya unafiki au umbea? Kama mwenzio anafanya kazi ya ukuda, wewe unafanya kazi gani? Ya umbea au ya ukuda?
Sasa.
Kwa hiyo kuna vitu fulani katika maisha, kila mtu anapambana, usikate tamaa kwenye safari. Ndio maana nawaambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ndio.
Ndio maana Mandonga mtu kazi na slogan yangu kwenye mchezo wa ngumi, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu watu ukipigwa wanaotaka unyong'onyee, ukimpiga mtu anataka ufly.
Ndio. Sasa.
Hata mimi ukinipiga mimi na fly, nikikupiga mimi na fly. Kwa hiyo washabiki wangu wameniambia Mandonga, tuko na wewe mpaka ufie ulingoni.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ajili gani? Kwa maana upendo wao umeelekea hapo. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz mimi ni muappreciate, nimemkubali Simba baba Dangote aendelee kukimbiza mpaka ulimwengu ustuke.
Sasa project yako inaendeleaje?
Yeah.
Pia Zanzibar ulitisha sana. Tunatamani kuona baadhi ya mikoa mingine. Sijui utaratibu upoje Mandonga?
Mwenyezi Mungu akipenda sakata hii inaleta Dar es Salaam ndani ya jiji hapa. Wanasema kama nilivyokuambia, Dar es Salaam ndo Tanzania. Ukitaja Tanzania huwezi kuniambia Morogoro, Dodoma, Singida. Tanzania Dar es Salaam. Mandonga mtu kazi na kuja na slogan nyingine tarehe 16 mwezi wa 7 ndani ya Dar es Salaam hii.
Okay.
Wana Dar es Salaam wasubirie kizarazara kinyara pembe cha Mandonga mtu kazi. Na kuja na slogan mpya na nakuja na mfumo mwinginewe. Waangalie burudani.
Ndio.
Yeah.
Basi Mandonga tukakate keki ndugu yangu.
Eh bwana, pamoja sana ndugu zangu wa Tanzania mnaoniangalia hapa kwa waandishi wa habari, kwa media tofauti. Leo siku yetu ya kuzaliwa. Leo tunampongeza mdogo wetu mkali, mkali wetu. Sio mkali wao, ni mkali wetu.
Ndio.
Kwa hiyo leo tuna fly, tuna enjoy, tunaenda kukata keki sasa. Eh bwana, kama ulikaa mbali usikae mbali, sogea hapa.
Si ndio?
Eh bwana, hii Tabata wanasema wapi Mikasa?
Mikasa.
Eh bwana, Mikasa. Leo tunakula keki, tuna enjoy vyakula vya buffet kama vyote.
Sasa nimekumbuka kitu Mandonga, kwenye masuala ya birthday kama haya, kwenye kukata keki pale.
Mandonga mtu kazi, sina mengi ya kusema. Yeah.
Siku hizi kuna utaratibu wa kutunzana, kutoatoa vihela na nini. Mandonga sasa hivi ni tajiri, haipingwi hiyo.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi nataka nitoe hela nimpe mtu. Mimi natakiwa nipe hela kwa sababu mkali mwenyewe mdogo wangu. Lakini leo natakiwa nilipe mimi. Kwa sababu nilikuwa na safari ya kwenda Morogoro. Nimeiua safari kwa sababu ya mkali.
Kwa ajili yako.
Hasa fikiria kilomita kutoka Morogoro mpaka unafika Dar es Salaam. Unatumia mafuta shilingi ngapi? Alafu rudi tena Morogoro. Maana leo anatakiwa mimi antunze kama kakake.
Okay.
Kwa mablaza, kweli umeni appreciate. Blaza, umeacha shughuli zako zote. Umeweza kusogea Dar es Salaam. Na Mungu amenisaidia nimefika hapa.
Kwa hiyo mkali nakulisha keki na hela akupe.
Yaani keki yake aniambie analisha kwa shilingi ngapi? Sio mimi nakula keki kwa shilingi ngapi? Yeye aniambie nakulisha keki kwa shilingi ngapi? Kama anashindwa kunitajia, siwezi kula keki, nitakuwa nimewakilisha kufika.
Kwa uwezo wake unatamani akulishe kwa shilingi ngapi kwa uwezo wake?
Uwezo wake aliokuwa nao, kwa sababu kusema uwezo wa mtu akupa 100, 200, 1000, 10,000 ni hiyo hiyo uliopewa. Ulichopewa shukuru Mwenyezi Mungu, usimchukie.
Ndio.
Brother, mimi leo sina cha kulipa. Na kulisha keki yangu ndio nimekupa. Ndio baraka tele kwake.
Basi imeisha.
Ya, kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuko pamoja, Mungu awabariki waandishi wa habari. Tukio la leo msiliache mbali. Mpambane nalo mpaka Mungu akunjue baraka zake kwa mkali wenu na kwenu pia.
Imeisha.
Amina.
Apigwe huyo. Anapigana na Pengo yani.
Kwenye mambo yake ya ubondia yale.
Hiyo ndo ninachoumia mimi ni hicho. Mambo mengine ya kawaida.
Kabisa.
Ila hii.
Inaonyesha kama familia mjalizika mkali kuingia kwenye ngumi.
Tumalizika.
Tumelizika, lakini kuna yule mwenzake anaitwa Maiweza. Maiweza mwenzake anachagua mabondia. Sasa huyu anapigana na Pengo.
Achagui.
Yule Pengo yule kuna bondia, kuna siku alipigana naye, sawa? Yule bondia hakutokea, Pengo akawa analia. Kwa nini mpinzani wake hajatokea? Katika sheria unatakiwa ushangilie.
Kwa hiyo unatakiwa ushangilie.
Sasa wewe unategemea nini? Kwa huyu unategemea nini?
Yaani kuna kitu kinakuja nakiona kabisa nitaumia sana.
Mimi sikupingi. Masantula mimi kakaangu ananipenda, tukikaa wawili ananiambia vitu vya maana, mdogo wangu pigana. Ila Masantula kutana na Lingo, huyu Lingo anaga akili. Masantula kingaa Lingo, Masantula ingia katika mfumo wa Lingo.
Sawa.
Huyu hajawahi kunikubali kwenye ngumi.
Sawa.
Huyu anakuja kwenye ngumi ananiambia mimi nipigwe kisi sipigwi.
Wewe unamkubali huyu?
Na akupa umekataa mwanangu.
Ni kwanza kwenye yote mnaotutazama wadau, tuanze na happy birthday mkali wenu.
Na wewe umekumbuka jambo lingine.
Thanks so much.
Hili ni jambo la msingi sana.
Wewe unamkubali.
Hakuna kitu kizuri kama Waswahili wanasema ama maandiko yanasema sherehe ziko tatu, sio?
Naam.
Yes.
Ndio.
Kwa maana ya kuzaliwa, kwa maana ya kuoa, kwa maana ya kiziko, kwa maana ya kufariki.
Zaliwa. Yes.
Kwenye ngumi hapo ndo kwenye kufa.
Sasa Mkali leo ni moja ya sherehe yake, lazima tumsapoti. Ni ndugu yetu, mpambanaji mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu. Lakini kubwa kuliko yote, kwa nini tunasherehekea vizuri?
Naam.
Kwenye utafutaji watu wanatafuta kwa namna yoyote ile, ili mradi tu hauvunji sheria za nchi.
Naam, naam.
Wakipigwa ni sawa.
Sio utafutaji wa huyu.
Leo hii Mkali ameamua kutafuta upande wa pili
Ndio ngumi. Ngumi.
Anakupa anafurahia unapopigwa huyo.
Baba.
kwenye ndondi.
Sio utafutaji wa huyu bwana. Kuna utafutaji.
Ameamua kuingia kwenye ubondia. Bana, mimi namsupport. Mimi pia ni mcheza ngumi lakini kwenye karate. Mimi ni karate.
Ndo hajakufa eh?
Sasa huyu, na nikuambieni ukweli, kwenye karate mambo ya mikanda haya, grupu hii na grupu hii, niliposhinda kwangu natakiwa kupigana na upande wa pili, nikaenda kumwangalia ambao baada ya hapo wiki ijayo ndo pambano, anapiga balaa, nikaacha.
Hapa tuongee tena. Wanataka nisilale loji.